But on the other side, we have the one and only legendary Prince Dully Sykes. Amestep in leo kwenye Refresh. Mwezi uliopita tulipiga story na Dully na alifunguka kuhusiana na ujio wa lebo yake ya Misifa's Music, jambo ambalo amelianza tangu kitambo baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwaomba mabinti au wadada waende direct DM kwenye page ya Misifa Music TZ kwa ajili ya usahili ambao hakutaja utafanyika lini. Lakini maswali mengi kwa walimwengu, kwa nini ameanza na wadada tu? Kwa nini sio wakaka? Malengo yake haswa ni nini? Au ana target kitu gani? Maana wapo wanaodai kumanage mabinti huwaga ni kazi ngumu sana. Sasa kwa Prince Dully Sykes inaonekana sio ngumu kama labda sisi tunavyoifikiria. Pengine inaweza ikawa ndo sababu kwa nini ameamua aanze na mabinti au vipi? Tumsikilize kwanza.
Kwanza kabisa wadada hawana nafasi katika tasnia. Hata ukiangalia tasnia, I mean, mziki wetu ambao sisi tunaufanya, wadada ni wachache sana, ni wanahesabika, yani wanahesabika kabisa, hawafiki hata 30. Lakini ukija kuangalia wavulana ambao wanafanya vizuri na ambao tayari walichukuliwa kwenye lebo nyingi, I mean, watu ambao wamechukuliwa kwenye lebo nyingi ni wavulana na ndo ambao wanafanya vizuri pia sana. Kwa hiyo nimechukua hiyo fursa kupata wadada ni kwa sababu na imani nitakuwa wa pekee kwanza, tofauti na wenzangu. Wenzangu wamechukua wakaka, mimi nimechukua wadada. Lakini pia si mimi hapa nimetoa hilo wazo, ni wenzangu ambao nipo nao kwenye hii issue ambayo mimi naifanya.
Listi ya namba inaishia ngapi ya hao mabinti ambao watajoin kwenye lebo yako?
Mimi sitaki wengi, mimi nataka wawili tu. Nataka wawili, ila kwenye audition nitachukua wengi sana ili nipate wawili wakali.
Process tumeshaanza, labda pengine watu wanaangalia sasa hivi, amini madada wanaangalia sasa hivi refresh, wanataka kujua labda pengine mwisho wake ni lini kuenda DM kwenye account ya Instagram ulikotoa maelekezo, mwisho wake lini na audition itakuwa lini na ni wapi?
Okay, tayari bado nachukua nawapata na mpaka itapofikia mwisho basi nitaweka tena kwenye page yangu kusema kwamba inatosha sasa, hapa nimefikia, siwezi kuchukua tena watu wengine.
Mtu kama Barnaba alishawahi kutangaza na akajoin mabinti. Moja ya sababu ya kuto kufanikiwa ni namna ambavyo unavyokusanya mabinti sehemu moja, namna ambavyo corruption wao kwa wao na masuala mengine ya mahusiano. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kusimamia mabinti. Kwako hii ikoje, na mtu akija na mitazamo kama hiyo kwamba mabinti kuwasimamia kwenye muziki ni shida, changamoto, wewe ile hujalifikiria?
Nimelifikiria, lakini sasa kwa uzee huu niliokuwa nao tena, huyo binti akitaka kuleta tena masuala ya mapenzi atakuwa ni mpumbavu. Wakati mimi nataka tufanye biashara, nimtengenezee maisha yeye na mimi nitengeneze maisha yangu kupitia yeye, kama yeye atavyotengeneza maisha yake kupitia mimi. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kuingia kwenye mapenzi ama mimi kukubali itokee tatizo kati ya wale mabinti. Haiwezi, kwa sababu kila mtu atakuwa na mkataba wake, hawatakuwa kundi moja, kila mtu atafanya nafasi, kila mtu nitampa muda wake wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna tatizo hapo. Na nia ya kwanza kabisa, sheria ya kwanza pale kwamba utapokuwa kuna wivu kati nani hapo, namtoa na naweka mtu mwingine. Yes.
Wakaa akijua kwamba akicheza ujue amechezea nafasi yake.
Kabisa, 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 kabisa. Sasa mimi nataka nifanye biashara.
Lakini of course kumekuwa na yale maswali kutoka kwa mashabiki zako wengi ukipita kuhusiana na Prince Dully Sykes kuachia album au kuachia EP. Wengi sana wamekuwa wakitamani kitu kama hicho kitokee, lakini sadly futa kabisa hilo kwenye kichwa chako. Kama umekuwa ukitamani au ukisubiri kuona album au EP kutoka kwa Prince Dully Sykes, ifuta kabisa swala hilo, ondoa kabisa kwenye akili yako. Unataka kujua sababu zipi? Msikilize hapa akielezea mwenyewe.
Mimi sina hayo mambo bwana. Mimi napenda kuwa kama vijana wa leo, lakini kwa upande huo kidogo mimi kama sipo bado kidogo, kwa sababu naweza kutoa ngoma tatu ambazo zote kali, alafu wananchi wakafanya kuchagua ngoma moja, alafu zile mbili zikafa, alafu ina faida gani? Si bora ningekuwa natoa zile zile tu moja moja, zinanipa faida ya kupata chochote.
Anyway, siwalaumu watu ambao wanafanya EP, lakini pia waliangalia hapo. Unajua kuna wasanii ambao kama mimi ni msanii ambaye ni wa zamani na najaribu kutengeneza ile fan base nyingine ya kileo, generation mpya. Kwa hiyo siwezi kuwafanyia hivyo nikawatolea ngoma tatu nini nikajifanya yani kama nina uwezo mkubwa. Hapana. Mimi nitatoa tu single single moja moja, watazisikiliza. Yeah, hivyo hivyo. Nitafanya nao hao vijana wangu. Kwa sababu wao ndio wenye nafasi na wao ndio wenye game sasa hivi. Mimi nimekuwa kama baba tu, kwa hiyo nitafanya kwa yeah.
Ila of course tulifanikiwa pia kupiga story na Juma Nature na akaonesha kutokuamini sana kwenye kufanya kazi na wasanii wa kizazi kipya, kitu ambacho kwa Dully Sykes imekuwa ni tofauti. Umekuwa ukijaribu kublend na generation ya sasa hivi, especially wasanii ambao wanatoka every now and then. Tunaona umekuwa ni msanii ambaye huoni shida kufanya nao kazi au kushirikiana nao kwenye kazi, even though labda umewapita au unajua umeanza kitambo, umeanza na huu muziki, huoni shida kufanya hivyo. Ila kwa upande wa Juma Nature aliona tofauti kidogo. Tungependa kufahamu kutoka kwako ni kitu gani ambacho unakuwa unakiona mpaka unaona umuhimu wa kufanya kazi na generation ya sasa hivi.
Naweza kuambia kitu kimoja kwamba maendeleo yangu ya muziki wangu kwa asilimia 40 mpaka 45 ni kwa kufanya kazi na vijana wa kileo. Kwa sababu unajua sisi kama mimi labda niseme upande wangu. Mimi nafasi yangu ilikuwa ilishaishaga tangia 2005 6. Kwa msanii mwingine alikuwa pale tayari muda wake ulikuwa umeshaanza kuyoyoma, lakini ni kwa sababu najaribu kufanya pia na kazi na wasanii ambao sasa hivi wao wanafanya vizuri, ile inaleta chachu na nguvu kwangu ili muziki wangu unavyozidi kukua na mimi nazidi kuendelea kufanya kazi mpaka leo hii. Na ndio maana unaona nafanya kazi na kina Harmonize, fanya kazi na kina Diamond, fanya kazi na kina Maua Sama. Ni wasanii ambao ni ndo wanaofanya vizuri. Pia nina ngoma na Alikiba. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani wasanii ambao wapo ndo wanafanya vizuri. Hata kipindi nilivyofanya dhahabu ya Mr. Blue pamoja na mwenzie Jocelyn, kipindi kile nao pia walikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nipo hivyo, ya moto nishai kufanya nao kazi pia. Kwa hiyo ni hivyo.
Hili limekuja kwako baada ya wakongwe wengine kutupilia mbali huu mpango. Pengine wewe ungependa kuwashauri nini?
Mimi sitaki kumshauri mtu yeyote. Mimi nitajishauri tu mwenyewe. Hiyo sitaki kuzungumza huko. Kwa wakongwe wenzangu kama wao watachukulia na nini, sawa. Unajua kila mtu na mawazo yake. Mimi sijawalaumu wala sichukulii kwamba wamekosea. Wako sawa pia. Kila mtu na mawazo yake, pengine anaweza kawa sawa, au mimi nikawa sio sawa. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Nature hapa nikasema kwamba yeye yupo sawa, kumbe mimi ndo sipo sawa.
Tunataka neno lako kidogo la busara la kumwelekeza.
Siwezi kumwelekeza chochote kwa sababu sijui kama yeye yuko sawa au mimi niko sawa, au yeye yuko wrong au mimi niko wrong, kwa sababu yeye ameongea kwa upande wake na mimi nimeongea kwa upande wangu. Ndio.
And yeah, my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Shukran sana kwa kuwa ulichukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi namalizia hapa kwa leo. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Lakini lazima nikuachie habari njema kwanza kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, mtandao ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi cha aina yoyote ile unayohitaji, whether ni MB, ni SMS au dakika za maongezi, yote unaweza kujichagulia kupitia Jimix ya bundle. Now bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague ya kwako tu, alafu Jimix ya bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag With every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Koi Mzungu. Hakikisha unaandika koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
Camon 16 Premier inakuja na uwezo mkubwa wa kurekodi video 64 megapixel, ina rekodi video 4K resolution, pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128, RAM GB 8. Mwisho kabisa kuweka kila kitu. Screen yake ni kubwa inch 6.9 Full HD+. Kamera mbele ni megapixel 48, ina fingerprint kwa pembeni. Upande wa betri sio wa kuwaza kabisa, ina betri kubwa ya miliampia 45,000 ikiwa na type C charging port. Operating system ni Android 10 pamoja na resolution ya kioo chake ni 1080 kwa 2460 pixels.
My name is Aaliyah and thank you for watching. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.